Mafuriko na maporomoko inapoendelea kushuhudiwa sehemu mbalimbali humu nchini kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kaunti ya Tharaka Nithi, zaidi ya familia tano kutoka eneo la Gitogoto, wadi ya Magumoni, zimehamishiwa katika shule ya msingi ya Gitogoto baada ya boma zao kubebwa na maji.
Nyumba zingine ziko karibu kuenda na maji kwa sababu hiyo mvua inanyesha, ikinyesha sana inakuja na hiyo force inachukua nyumba, alafu kuna nyumba zingine hata mtu akiwa amelala maji inapitia chini ya vitanda.
Saa hii choo imejaa maji yote, hata kwa nyumba ni maji, hata kwa kila pahali hapo ni maji, hata kwa shamba.
Mimea na mifugo vilevile zimeathirika pakubwa kutokana na hali hiyo.
Tumepanda mimea saa hizi imefunikwa na hiyo mvua, inabeba mchanga kutoka huko juu, inakuja inabeba yote, inasukuma mimea yenye tumepanda, mifugo yenye tuko nayo ingine iko karibu kubebwa, so zizi imeharibika kwa sababu ya mvua.
Wakati huo familia hizo zimeelezea changamoto wanazopitia wakati huu.
Hata tumevaliwa darasa moja hapa shule, tuwe tunalala, hata tunalala huko chini, mtu analala tu anavivinywa anavivinywa, hata mattress hatuna, hakuna kitu tumepewa hata ya kutusaidia nayo. Wakati mwingine hata tunalala tunakaa chini, kwa sababu hata mtu anajiuliza.
Kuna wengine wanalala huko shule, mimi niko na watoto wawili.
Enda na magunia tunaweka hapo chini tu tunalala, tunajifunika na hii maleso.
Aidha, wametoa wito kwa serikali na watu wa nia njema kujitokeza na kuweza kuwasaidia.
Tunataka msaada, tuletewe kina blanketi.
Serikali tusaidie na chakula, tusaidie mahali pema pa kulala, na in case wangepata pahali pazuri, tungetoka huko tumebomolewa, tuende pahali pengine, tungekuwa na furaha sana.
Tafutiliwe mashamba na hata pia itusaidie hata na kitu ya kukula. Masaa hiyo ya mashamba ikifika tu hata tunapata kitu ya kukula.
Itusaidie tu na chakula na kwa kulala.
Nikiripotia Chuka University Radio, ni Amerika Baka.